Nianze kwa kulipongeza jimbo letu la Bukoba chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dini Profesa Rweyemamu. Naweza kusema amefika na nyota nzuri. Tunayaona haya wakati wa uongozi wake katika jimbo la Bukoba, tunaona mambo makubwa kama haya. Na tena na jina lake lina ya shadidia, maana Rweyemamu na yeye mamu eitwale ndigiraki ndiye ye mamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha ya kwa Kiswahili Rweyemamu ni kujimudu. Anapojimudu na jimbo linafanya nini? Ametoka kuniambia karibu kila usharika na kila mtaa umevuka lengo la Christmas. Sasa unataka nini zaidi? Kwa hiyo tunapenda kupongeza jimbo kwa ajili ya kujimudu. Tukitoka pale tunashukuru kila usharika unafanya mambo makubwa, kila usharika. Lakini kwa kuwa tuko hapa kwa sababu ya usharika wa kanisa kuu, hebu twende usharika wa kanisa kuu. Hata wenyewe wana mchungaji ana jina zuri, Rugemeleza, anasimamisha mambo. Anasimamisha mambo. Rugemeleza ni kusimamisha mambo yakawepo ukayaona kwa macho. Na wanasema ibara lirungiri giraki lichuna nyenalio. Lakini kuna na mchungaji Kahigwa ametajwa, akawanja karungi Kahigwa ni Kyebitembe. Uwanja mzuri Kahigwa maana yake kanatafutwa. Kakiwanja kazuri kama haka, kaeneo kazuri kametafutwa ni Kahigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo tunapenda kuwapongeza kwa ajili ya kazi inayoendelea na majina yanayoambatana na kazi nzuri. Na ndiyo maana tunaambiwa mtoto usimpe jina baya. Usije ukamuita mtakiona, anakuja anakiona, ukimuita atakiona. Au ukimuita Byarushengo, analeta rushengo. Kwa hiyo Mungu aendelee kubariki jimbo hili na kubariki usharika huu katika utume wenu. Neno linalotuongoza ni kutoka Zaburi ya 84 mstari wa kwanza. Neno hili linapendwa sana, ni zuri na linasema, maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Tushukuru Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa maskani zako zinapendeza ajabu, na hata kanisa hili lililojengwa hapa Kyebitembe linapendeza ajabu kiasi cha kusema maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Tunashukuru kwa ajili ya kila aliyeweka mkono wake kupitia sadaka za washarika wa kanisa kuu mpaka kanisa hili likajengwa kwa ubora, kwa uimara, kwa uthabiti. Endelea kubariki kila watakaoingia humu, wavune baraka, waimarishwe na kujengwa kiroho, na zaidi tuendelee kukuona kwa upya katika maisha na ufuasi wetu. Jina lako lihimidiwe sasa na hata milele. Amin. Katika lugha ya Kihaya neno hili maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi, limetajwa kwa namna yenye mvuto wake. Anasema rwenzinga yawe tiyashemera pai, Ruwanga wa mahe. Rwenzinga yawe tiyashemera pai, Ruwanga wa mahe. Mahali pengine ametafsiri akisema rwenzinga yawe ekashemeretai Ruwanga wa mahe. Maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Neno hili ndilo limeandikwa katika kanisa kuu kule Bukoba. Neno hili limeandikwa, ukiingia unaliona, maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Limezunguka kanisa lile. Ni furaha iliyoje kuona kuwa wana kanisa kuu walio na neno hili la maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi, ndio wameamua wajengee mtaa Kyebitembe kanisa zuri la kufikia hatua ya kusema maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameamua kutenda kwa ajili ya wengine. Wameamua wajenge mtaa waliouzaa wa Kyebitembe, hekalu la Kyebitembe, kanisa zuri nalo liwe na heshima karibu ile ile ya pale kwa wazazi. Tena usharika wa kanisa kuu ulijengwa na dayosisi nzima.
Na watu wamekuwa wakisema, wale walijengewa, wale walijengewa kanisa, walijengewa kanisa, walijengewa, walijengewa. Sasa na nyie mmeamua kuwajengea wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata ile ya walijengewa mmeifuta. Maana kama mlijengewa mkajenga, imefutika. Maana ndiyo matunda ya kuwepo kwa ajili ya wengine. Karibu kila kitu tunahamasishwa tuwepo kwa ajili ya wengine. Jua lenyewe unaona tangu asubuhi linawasha kwa ajili yetu na viumbe na wadudu na wanyama, lakini mwanga haliubadili kujiwashia lenyewe, lipo kwa ajili ya wengine. Ukija kwenye mwezi na wenyewe unawawashia wengine, haujiwashii wenyewe. Hata wewe na mimi tupo kwa ajili ya wengine. Hata watoto ulio nao unasema watoto wangu, watoto wangu, lakini ni watoto wa wengine. Mtoto wangu yuko Singida ni mwalimu, kumbe anafundisha wengine, hakufundishi wewe uliyelipa karo. Katoto ketu kengine ni kadaktari kako Songea, kumbe kanawatibu wengine. Mtoto wangu ni mkuu wa wilaya, kumbe yuko anaongoza wengine. Tupo kwa ajili. Mimi angalia, niko hapa naongea kama redio. Sipo na siongelei watu wa Ngando, niko nahutubia watu wengine. Kila kitu tujaribu, hata gari. Unaona gari langu, gari, lakini kumbe lina viti 6. Maana yake ni viti vya wengine. Nyumba ina vyumba sijui 6, sijui 5. Kwa sababu vipo kwa ajili ya wengine. Na ukitaka kusema hebu nilale katika kila chumba, watakuita mweu anayetaka kulala kila chumba. Huwezi kulala katika vyumba vyote, vipo kwa ajili ya wengine. Labda ambacho hakipo kwa ajili ya wengine, usije ukanielewa vibaya, mke wako sio wa wengine na hata mume wako sio wa wengine. Unajua kuna watu wanachukua maneno wanasema wamesema sisi ni wake wa wengine. Hapana. Unabaki kuwa wa Mr. na unabaki kuwa wa Mrs. Lakini kazi anayoifanya mke wako au mume wako ni kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe neema ya kuona kwamba upo kwa ajili ya wengine, na ikiwa hivyo utafurahi kuona maendeleo ya wengine. Utafurahi kuona maendeleo ya wengine, hautapata pressure bure kwa sababu ya maendeleo ya wengine, hautapata kigugumizi au maumivu au uchovu. Kwa hiyo tupo kwa hiyo kanisa kuu tunawapongeza kwa kukamilisha kanuni hii ya kuwepo kwa ajili ya wengine na kuwa baraka kwa ajili ya wengine badala ya kuwa hatia au maumivu au hasara kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maskani za Mungu kupendeza ni kwa kuwa watu wenye moyo na imani wanakuwa wameweka nguvu zao kwa ajili ya wengine. Mfalme Daudi katika kuthamini hekalu la Mungu alichangia vitu vingi vya thamani ili kujenga hekalu la Mungu: dhahabu, fedha, shaba, chuma, miti, marimari. Akaongeza na vya kwake juu ya mchango wa ufalme, akaongeza na mali zake binafsi. Nyakati ya Kwanza sura ya 29 nzima inataja walivyofanya harambee ya kuchangia ujenzi wa hekalu la Mungu liweze kuwa zuri. E Bwana, maskani zako zapendeza kama nini. Hekalu au kanisa kama ni baya au kama limeharibika, unaogopa hata kujitambulisha kwamba ni kanisa lako. Tuna mchungaji mmoja sitamtaja, ni marehemu sasa, alisema kila mara alikuwa na aibu kwenda na Land Cruiser kuipaki kwenye kanisa lenye muonekano mbaya, alikuwa anasikia aibu. Kwa hiyo alikuwa analificha mbali ili lisije likaonekana alipatani na kanisa lile, na hilo lilimsukuma kuweka jitihada za kuhakikisha kanisa lile linajengwa ili ifikie hatua ya kusema maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kanisa likiwa baya au limeharibika au ni bovu, huwezi kusoma pale Zaburi ya 24 mstari wa kwanza Mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kanisa linasema haionekani kama mimi ni mali ya Bwana, hamjanitendea haki. Unavisoma lakini havikubaliki. Lakini hapa unasema mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena msema Mheshimiwa Katibu Mkuu, malengo ya halmashauri kuu ni kwamba Kyebitembe baada ya mwaka au miaka miwili iwe usharika, mchungaji azunguke na kora yake kwenye mlima huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mkatafutane kwa wingi, kanisa hili lizidi kusonga mbele. Na utoaji, mikono mitupu hailambwi. Usihudhurishe mwili wako tu bila kitu cha kumtolea Mungu, maana na matoleo yanaangaliwa. Na kwa hiyo Mungu awasaidie, atusaidie kwa pamoja tuendeleze utume huu. Na hekalu la rohoni likiwa sawa na hekalu la nje vikapatana, tutasaidiana, tutashirikiana, hatutaangamizana wala hatutaterekezana na wala hatutahesabiana maovu, maana upendo hauhesabu maovu. Wewe kama hekalu la Mungu, Yesu anakuona kama mwamba wa kujenga kanisa, kama alivyomuona Petro na kumwambia tena, kwaya imeimba mojawapo hapa. Yesu akamwambia Petro, juu yako nitajenga kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe nakuomba uwe Petro wa karne hii, uwe Petro mahali ambapo Yesu anakutumia kama chombo cha kujenga kanisa. Uwe Petro kwa njia ya uimbaji. Nashukuru waimbaji wanaimba kwa viwango vikubwa vilivyopanda madaraja, na Mungu azidi kuwapigania kwa wingi. Uwe Petro unayetumika kama mhudumu, kanisa lijengwe juu yako. Uwe Petro ambaye unakuwa kama tandugu, mzee wa mtaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye ana jina zuri, ndugu, maana yake tuimarishe undugu. Majina haya mwe mnayatafsiri, mnayangalia vizuri. Kama mke wangu yeye ni Akanshalirao. Mama Dini yeye Neema, mpaka hawa Mama Dini yeye ni Neema. Ana bahati yeye kila siku wanamuombea neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Neema kila siku. Kuna watu wamechaguliwa majina yanayotajwa kila sekunde. Neema ya Bwana Yesu Kristo. Wanamtaja yeye. Sasa hawezi kukasirika, maana nilimpokea Nyakato akiwa form 1. Wakati ule form 1 waliitwa wagogo. Kwa hiyo hawezi kukasirika nikimtania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo furaha hii ionekane kwa kila Mkristo akiwa Petro wa karne hii, katika utoaji, katika uimbaji, katika uhudumu, katika ushauri, katika kuongoza, katika mambo mengi, uwe Petro wa karne hii. Na kwa sababu hiyo tuna wimbo wa Kihaya maalum kwa uzinduzi wa makanisa. Mwaka wa 1999 kwa neema ya Mungu niliteuliwa na kanisa kutunga nyimbo mbili tu za kufungua makanisa. Nilikuwa sijajua nitakuwa nashughulika na kufungua makanisa kama leo nikiwa askofu. Mambo ya Mungu hayatabiriki. Kwa hiyo huo wimbo na uwasilisha kwenu, ni wimbo mzuri. Beti la kwanza linakuwa zuri kidogo, la pili linakuwa zuri zaidi, chorus inakuwa nzuri kupitiliza. Na sasa wimbo huu unawasilisha kwenu, lakini kwa sababu tuna wasiofahamu Kihaya, nimewawekea kabeti ka pekee maalum ili nao tuwe pamoja. Wimbo huo unasema: Waitu Mukama nitukushaba okingule kanisegi. Twende twende. Waitu Mukama nitukushaba okingule kanisegi. Mara mbili. Waitu Mukama nitukushaba okingule kanisegi. Chorus inapendeza ajabu, maana upande huu ndio mtasema nitushaba muno muno, nitushaba muno muno, nitushaba muno ogio mugisha ebenchuro yemirembe. Nitushaba muno, nitushaba muno, nitushaba muno ogio mugisha Ebenchuro yebirembe. Beti la pili ni zuri kupitiliza, maana linasema kanisegi mana nitusima bona behaireyo okwombeke kanisegi nitushaba muno, nitushaba muno, nitushaba muno ogiyo mugisha ebenchuro yebire. Beti la tatu alimo kwenye kitabu limetungwa leo asubuhi kwa ajili ya Kyebitembe. Beti la tatu lenyewe linasema biera bingi muno Kyebitembe yona kukingurwe kanisegi. Biera bingi muno Kyebitembe yona kukingurwe kanisegi. Nitushaba muno, nitushaba muno, nitushaba muno ogiyo mugisha ebenchoro yebire. Vigeregere. Beti moja la Kiswahili na korasi ili tuweze kuwa jumuishi. Ni furaha kubwa Kyebitembe yote kufunguliwa kanisa. Ni furaha kubwa Kyebitembe yote kufunguliwa kanisa. Sasa korasi ya Kiswahili imezidi ile ya Kihaya, maana korasi ya Kiswahili furaha kubwa kujengwa kanisa, watu wasali karibu. Ni furaha kubwa, ni furaha kubwa, ni furaha kubwa kujengwa kanisa, watu wasali karibu. Bwana alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen.